Ethiopia inawaruhusu raia wake kutumia mitandao ya Facebook, Telegram, TikTok na YouTube kwa mara ya kwanza ndani ya zaidi ya miezi 5. Huduma hizo zilifungiwa tarehe 9 Februari mwaka huu kufuatia mvutano kati ya kanisa la Orthodox la Ethiopia na serikali. Ni watu waliokuwa na uwezo wa kutumia programu ya mtandao wa kibinafsi VPN ndio wanaweza kuingia kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii. Gharama kubwa ilikuwa juu. Kanisa la Orthodox lilikabiliwa na mgawanyiko mwezi Februari wakati baadhi ya maaskofu wakuu kutoka eneo la Oromia walisema wanataka kuunda dayosisi mpya ili kufanya ibada kwa lugha ya Kioromo. Hatua hiyo ilisababisha mzozo mkali, lakini juhudi za upatanishi za serikali hasa zimeshughulikia mvutano huo. Mamlaka hazijatoa tamko lolote kuhusu uamuzi wa kuondoa marufuku hiyo. Mwezi uliopita mkuu wa Ethiopia Telecom alisema marufuku hiyo sio uamuzi uliochukuliwa na kampuni hiyo inayomilikiwa na serikali. Kulingana na jumuiya ya mtandao, marufuku hiyo imegharimu Ethiopia takriban dola milioni 42 kwa sababu ya athari kwa biashara. Wengine wanasema takwimu ni kubwa zaidi. Baadhi ya maeneo ya mkoa wa kaskazini wa Tigray ambao mzozo wa kikatili wa miaka 2 ulimalizika Novemba mwaka jana yamesalia bila ufikiaji wa mtandao. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.